Kutanua wigo wa point na kuchukua pointi 6 kwetu. Kwa mwalimu kikosi alichonacho unaona anajaribu kufanya kazi na wachezaji wengi ambao walikuwa nao zamani. Unaona wale Serengeti Boys wengi anawachukua na wachezaji wengine wapya anaongezea, anajaribu hapa anajaribu pale, lakini kile ambacho anakipata kizuri anaendelea kuwa nacho. Wale ambao wanaona hawaendani labda na mfumo au wanapungua viwango anajaribu kuwaweka mbali. Lakini kwa sasa kikosi ambacho anacho Kim, mimi namuona yuko flexible sehemu yoyote kucheza. Angalia katoka back 4 mpaka back 3. Si transition ndogo kwa wachezaji ambao hawa kama mifumo hiyo hawajui. Na tunajua kwenye vilabu vyetu hatunaga mifumo maalum, tuongee ukweli. Filosofi zetu sisi kikosi kinacheza hivi, kinacheza hivi, kinacheza hivi, lakini wachezaji hao wachukue ukae nao muda mfupi na uwabadilishe hivi unavyowataka. Ni kazi nzuri na ni kazi ngumu ambayo anaifanya Kim. Kwa hiyo kwa Kim, kwa wachezaji alionao anaweza kafanya chochote anachokitaka, na tunaona kabisa sasa hivi hatulaumu timu kucheza vibaya. Sometimes tunashinda, tumecheza vizuri na tunashinda, tumecheza vibaya, lakini kikubwa cha kwanza ni ushindi. Lakini zamani ilikuwa unaweza kuona hatushindi na tunacheza vibaya vile vile. Kwa hiyo anachokifanya mwalimu kwanza ni matokeo. Na ndani ya kupata matokeo anatengeneza timu humo humo. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaiona shape, unaweza ukaiangalia timu ya taifa katika mfumo modern ambao mifumo modern ambao tunayo. Hiyo namba moja. Namba mbili kuhusu Aishi. Aishi mimi nimemfuatilia muda mrefu sana. Tokea kipindi kile tunamlaumu kuhusu footwork, tunakumbuka. Tunamlaumu kuhusu cross, tunakumbuka. Ameimprove hayo maeneo yote na amekuwa much better kuliko misimu mingine yote. Tumeona msimu wa Champions League wa msimu uliopita kazi alikuwa anaifanya, kaingia kwenye kikosi bora mara ngapi, mara kadhaa. Lakini sasa hivi unamuona ameshamachua na amekuwa bosi pale golini. Ana footwork nzuri, anaweza kwenda kusweep akiona hatari, maana anaweza kunusa hatari. Tatizo kubwa la Manula lilikuwa ni cross. Jana kacheza cross ambazo ni save zaidi ya 8. Anaenda hewani na wale wamba na Munya zaidi ya 8 anaenda na save.
Zaidi ya 8.
Angalia save zenyewe za golini. Yuko ana flexibility nzuri, ana save kwa kuna muda nilipigwa shoot nilijua nilihisi De Gea. Na save kwa mguu. Umeona? Kwa hiyo lazima tumpe credit na tunamsifia Msuva kwa goli ambalo ni individual. Lakini kama Manula asingefanya kazi yake sahihi, sasa hivi goli la Msuva tungekuwa tumesahau. Tungekuwa tuliongelea hapa. Lakini Manula jana alikuwa katika kiwango bora zaidi na zaidi. Hata mechi iliyopita alikuwa katika kiwango bora zaidi na zaidi, lakini yule mwamba tulimsifia, lakini mechi hii Manula mimi kwangu ni man of the match. Yaani kwangu mimi ni man of the match.
Na labda kwa kuongezea kuhusu individuals, wachezaji lazima wajifunze, mashabiki wa mpira lazima wajue Aishi ana mechi ngapi za kimataifa kwa miezi 12 iliyopita za kimataifa. Yeye Aishi kama Aishi. Simba kwanza imemsaidia sana. Lile lango ashapambana na Al Ahly, Omwenda Way, Vita, mechi nyingine za national team zilizopita. Ni ukiangalia comparison ya Aishi alichokuwa anafanya, ingawa position tofauti na Israeli Mwenda, ni vitu viwili tofauti. Israeli unamwona kabisa ana shake ile, yani kila mpira anafikiria kubutua yani kuna wakati alibutua mpira ambao angeweza kupitisha, angekuwa Kapombe angepitisha huku akazunguka upande wa pili akachukua akaondoka. Zawadi Mauya naye nilikuwa namuona kabisa naye ana shake. Kuna wakati niliangalia mimi dakika za mwisho Stars akili yao ilikuwa ni kubutua tu, lakini mpira ambao unajua labda ungemfikia Khalid Aucho, wale wachezaji wa ukanda huu ambao wana mechi nyingi, anatuliza, wanaondoka, wanamtafuta Samatta na Lusajo alipo.
Paswa kukaa na mpira.
Lakini kuna wakati first option wachezaji wetu wote walikuwa wamechanganyikiwa, wanalinda zile dakika 5. Wakati mwingine nilikuwa nimekaa na rafiki yangu mmoja Roger pale Morogoro, wakati mwingine sio njia salama sana. Kwa hiyo jamaa wakawa wanarudisha. Of course jamaa nao walikuwa wana mpango zaidi ya long balls ambazo akina Manyama akina Mwamnyeto walikuwa wanadeal nazo. Lakini unapokuwa kwenye tensi kubwa, pale ndipo mchezaji mkubwa anavyoonekana, na mchezaji kama Israel unaona kabisa huyu ana mechi ngapi za kimataifa. Achana na hizi mechi za under 17 and ile audience ambayo sisi tuko nje huku, muulize Mpangile pale. Yaani ukiwa pale ndio tense ina nini kwa kubwa. Pale ndio unamjua mchezaji mkubwa kama Samatta. Kama decision alochukua ile Msuva mwenyewe. Kuna wachezaji wengi hodari hapa nchini ndani. Kama uchezi wa idadi wapi huwezi ukachukua ile decision aliyoamua kwamba mimi hapa napita na nasogea tena na napiga. Sasa ndio maana tunaambia wachezaji wetu muone exposure. Huyu Aishi kinachomkomaza sasa hivi ni idadi kubwa ya mechi za namna hii ambazo wanacheza. Inawezekana kuna makipa wana talent kama yeye hapa nchini, Lakini ile audience, ile mikiki ya pale, Aishi sasa hivi kwake unajua ni kitu cha kawaida sana.
Umezoea.
Yaani ni kitu cha kawaida.
Hata bwana mdogo sasa hivi Novatus hajafikisha nafikiri hata miaka 25, lakini anacheza na haiba kubwa mno uwanjani na ile personality kwamba ni kama vile anaona hii midfield ni yangu, na lazima ni perform.
Kawaida tu.
Ana skill set moja bora sana ya kuiba mipira wakati mchezaji wa timu pinzani goli kalipa mgongo, afu anapokea mpira, kwa hiyo anapita mbele yake pop, anapora.
Kaifunga hilo bao.
Yes, alifunga na jana dakika za mwanzo hivi alipola mpira kama ule, aliopt kupiga pasi kwa Kibu Dennis.
Sio dhidi ya
Tulikuwa jukwani tulikuwa tuna kama tunapiga kelele shoot shoot, lakini tunajua Wabenini wengi kuliko wa TZ. Tungekuwa labda kwa Mkapa tunapiga kelele shoot, maana yake angesikia.
Angesikia.
Ilikuwa alikuwa position ya kushoot, lakini Kibu kama vile alikuwa hana imani kwamba mimi ninaweza nikaenda na nikapewa pasi. Lakini kweli ingeweza kuwa ni option nzuri kwa mtu ambaye labda alikuwa anampasia ambaye yuko tayari. Kwa anacheza na ile yale mamlaka katikati. Alipata kadi ya njano mapema, alipata kadi ya njano.
Yeah.
Ungeweza kuhisi kwa umri wake kama kocha Kimposo anasema Mungu wangu huyu atakula njano nyingine. Lakini alivyokuwa anacheza it's like ana yellow, kwamba it's fine nimepata yellow lakini nitaendelea kucheza vile vile. Jambo ambalo nampa credit, alicheza na mwamuzi vizuri sana, alikuwa very clever. Kuna faulo moja aliifanya nikasema oh, hii yellow ya pili.
Ya pili ndio.
Kwa alivyoenda yeye chini ni kama vile akajiwahi naye pia ameumia, kwamba nimeumia nini yani.
Alijiumiza
Kwa mwamuzi kama vile akamchunia.
na akabebwa na machela kabisa.
Yes, alikuwa very clever. Kwa anacheza ni kwamba unaona faida ambayo anacheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Exposure.
Ile exposure apata Maccabi Tel Aviv, nini ambacho wanakuwa na mkochi. Kuna sababu ambayo ameongelea
Abdul Suleiman, yeah.
yeah, ameongelea hapo sasa hivi Nasri.
Nasri, yeah.
Baada ya mechi wakati Kimu anasubiri kwenda kwenye press, tulikaa pale Wina kama tulikuwa tunamuuliza kuhusu ile sabu. Akawa anasema sio kwamba Sopu alicheza vibaya. Alisema Sopu alicheza vizuri, lakini asingekuwa anaendelea kupata huduma ni kwa sababu Benini walikuwa wameshamisha mashambulizi kwetu. Kwa nilihitaji mtu ambaye ataenda kusaidiana na akina Mwamnyeto kwenye high balls. Kwa ilikuwa ni lazima ni sacrifice mtu. Kwa akalinganisha kati ya Lusajo na Sopu, nani ambaye anaweza akahold mipira tukibutua? Lusajo anaweza kuhold kuliko Sopu.
Yeah.
Kwa ndo maana akamsacrifice yeye kuingia yule. Sio kwamba bwana mdogo alicheza vibaya, bali ni kwamba kwa jinsi anavyocheza yule Sopu anahitaji huduma, na huduma zilikuwa haziendi, na lazima nilinde goli.
Hazipo.
Na ukiangalia Ahmed, makocha wote wenye akili duniani, mpira na ana bao lake la Msuva dakika ya 6.
Ilibidi.
Anacheza na dakika, anaangalia saa, dakika hii hadi dakika hii. Mimi hapa naweza nikapata la pili hapa. Sop kijana mzuri aliingia akapiga mashuti mazuri. Imekwenda hadi ikifika dakika ya 80, 84, sijui 83.